Kwamba kuna baadhi ya sauti ambazo ziko kwenye mitandao ya kijamii, nadhani hata wewe mwenyewe pia umeziona. Anasema kuwa viongozi ambao wanaongoza Azam, wengine mashabiki wa Simba na Yanga, pengine inakuwa na madhara makubwa pia hata kwa Azamfc kuwania taji la ligi kuu soka Tanzania bara, kwa sababu ikifungwa Simba wengine wanaumia, wengine wanafurahi, ikifungwa Yanga wengine wanaumia, wengine wanafurahi. Ina ukweli wote?
Kwani mchezaji ambaye ametua Azam kwa kisangasanga kutokea Yanga ni nani?
Faisal Salum.
Alisema mama yake ni mshabiki mkubwa wa klabu gani? Yanga. So huoni kwamba yeye yupo pale lakini ni mshabiki wa Yanga. So hiyo kukwepa kwamba hakuna mtu wa Yanga na Simba, endeleeni kujikaza. Jikazeni kweli, yani ambao mnasema nyinyi sio Yanga na Simba, lakini mimi naamini mtu yeyote nchi hii mpenzi wa mpira wa miguu, yani mdau wa soka, yes, kama kweli ni mdau wa soka, yes, atacha kwanza atachokipenda ni soka, lakini mapenzi katika klabu hizi mbili zitakavyocheza, hata kama hana kuchaguo moja, lakini kuna moja atataka ifungwe. Yani wote, yani nchi nzima au mafesti, umeelewa, au wenye marais wa nchi hii kuanzia hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere alikuwa Yanga lia lia.
Lazima na upande.
Wamekuja kina Mzee Mwinyi, tumeona juzi mjukuu wake akasema alikuwa Yanga lia lia. Amekuja Benjamin hapa, sawa vizuri eh. Mzee wetu Jakaya anaonekana sadi Yanga gongo wazi wa kutupa eh. Unaona Mzee Magufuli alikuja leo, mama yupo tunajua. Kwa hiyo ni vitu vya wazi, yani haikwepeki. Sasa hao ni marais, mawaziri wakuu. Nani asiyejua Mheshimiwa Waziri Mkuu Kassim Majaliwa ni Simba? Nani ajui? Spika wa Bunge Ackson Tulia ni Simba, nani ajui? So ni vitu vya kawaida, yani who are you? Eh? Wewe ujifanye unajikaza wewe sio Simba na Yanga, who are you? Yes, kwa sababu sisi ya kazi zetu za habari utaki kuwa bias, ndio maana unashindwa ku decide moja kwa moja, lakini kila mtu ni Simba na Yanga.
Kwenye mbio za ubingwa ligi kuu soka Tanzania bara, Simba amepoteza mchezo mmoja dhidi ya Tanzania Prisons, gap lake na Yanga linakuwa ni alama 7 sasa. Ubingwa bado uko wazi kwa Yanga au bado kuna changamoto kubwa anatakiwa kuifanya?
Michezo tofauti na Azam ni minne. Azam ana michezo 20, Yanga ana michezo 16. Alama tofauti ni moja. Tufanye Yanga akafungwa michezo miwili, akashinda michezo miwili, yuko juu alama ngapi? 6. Sawa? No, 5 zitakuwa, yes. Lakini Simba naye ana michezo 16. Shida yake ni kwamba Simba amezidiwa na Yanga alama 7. Kwa hiyo Yanga ile miwili atakayopoteza ile atakuwa bado anamzidi Simba mchezo alama hii. Kwa hiyo bado Yanga hata akipoteza miwili anamuongoza Azam, anamuongoza Simba. Kwa hiyo Yanga mpaka sasa yupo kwenye wakati mzuri, 70% kugombania au kurejesha ubingwa wake kwenda kuwa watatu mfululizo. Ukumbuke hii ni timu ambayo katika timu bora Afrika mwaka 2023 ilikuwepo 5, sawa? Walitoa pia kipa aliyeingia kwenye makipa wote duniani wa Kiafrika watano walikuwepo. Walitoa kocha Nabi, makocha wote watano walikuwepo. Umeelewa vizuri eh? So nadhani unaelewa, walitoa top scorer wa kombe la shirikisho ambaye ni Fiston Mayele. Baada ya kuondoka Yanga kule ana perform.
Ana perform lakini sio sana. Yaani kwa level
Kafeli. Kafeli. Tangu Disemba hajafunga.
Kafunga klabu bingwa eh.
Juzi hapa. Sawa? Imewasaidia nini?
Simba wanakwama wapi? Kuiangalia Simba hii project imefeli, itengenezwe upya au waendelee kurenew pale ambapo anahisi panakuwa pana matatizo?
Kocha akakimbia kaenda Algeria kusoma. Atakosa michezo miwili ya ligi. Kuna vitu vya hatari vinaendelea Simba. Kuna vitu vya hatari vinaendelea Simba. Kocha yupo katikati ya msimu, tena sio katikati. Michezo 16 unavuka katikati. Sawa, sababu katikati ni michezo 15. Kuna michezo miwili ya ligi migumu. Kocha anaondoka anaenda kwa Algeria, kuna kozi ya siku 5, anakosa michezo miwili. Hivi Simba wakatoa sare moja au wakafungwa mmoja wakashinda mmoja, tayari kuna tofauti ya alama 7 sasa. Wakipoteza alama 3 manake alama 10. Tutalaumiana kweli tukisema kwamba klabu hii ina mambo ya ajabu ajabu? Dirisha dogo ilivyokuwa na mapumziko, kwa nini Benchika asingeenda kwenye hizo kozi? Kwani ni lazima asome kozi za pamoja? Si alikuwa anaweza kusoma kozi za peke yake hata online tu. Nchi yao ilivyoendelea Algeria ile, kuna mambo hayako sawa, Simba waweke vizuri. Kwangu mimi naamini Simba mwaka huu wana kazi ya ziada kufanya baada ya msimu huu kuisha.
Simba na Yanga robo finali hatua klabu bingwa. Unaziona wapi? Tumalize, unaziona wapi kwenye nani msimu huu kwenye klabu bingwa?
Wote wawili wasiombe kukutana na Mamelodi Sundowns. Watalia.
Itakuwa ni ngumu.
Wasikutane na hiyo timu. Inawezekana kuifunga hata bao 10, yes, wakashinda Yanga au Simba. Lakini hakuna mshabiki wa Simba anaweza akaweka 50,000 kuiwekea Simba inashinda dhidi ya Mamelodi Sundowns. Hapa nimeeleweka.
Sasa hiyo sio mechi nzuri kwao. Kwa cha msingi waombe wakutane na hao wengine wengine. Yanga na Simba wanaweza kaingia nusu finali, lakini wakikutana na Mamelodi Sundowns uwezekano wa kuingia nusu finali nchini kwetu inakuwa na tayari thamani sasa inaanza kukaa wazi. Unajua mwanzo ilikuwa mchezaji akinunuliwa kwa dau kubwa ilikuwa kama inakuwa siri hivi, lakini leo hii tunaona wazi kabisa klabu kama Azamfc imeweka wazi kwamba mchezaji mshambuliaji mahiri kabisa Mzimbabwe Prince Mpumelelo Dube thamani yake ni dola 300,000, si ndivyo? Ambaye ni almost milioni 700 hapo na 700 na yes. Na kama unakufika mchezaji leo hii ambaye amehudumu kwenye ligi yetu zaidi ya misimu mitatu anafika thamani ya dola 300,000, maana yake tulipofikia ni pazuri. Sasa kama Dube tu ambaye yes ni mchezaji mahiri, hodari, bora, lakini hana mwendelezo ambao unaweza ukasema ukamfananisha na mchezaji kama Feisal Salum Feitoto, let's say Azizki. Mimi naweza nikasema Azizki kwa alivyokuja na sasa thamani yake inaweza ikawa imepanda. Yes, Yanga Azizki walimnunua kwa shilingi ngapi? Kama nachukulia mfano, kama wamemnunua milioni 200, basi mimi na uhakika sasa hivi signing fee yake kwa mtu atakayekuja kumnunua Yanga anaweza akatoa mara mbili ya hiyo. Kama ni milioni 300, maana yake anaweza akaja kununua zaidi ya milioni 400. Sio kama unanielewa vizuri. Maana yake hiyo hata Pacome pia, maana yake thamani yake imefanyaje? Imepanda. Chama pesa aliyosajili Yanga, I mean Simba, na baadaye alivyoondoka kwenda RS Berkane haikuwa hiyo. Alikadhalika pia tulimuona pia mchezaji wa UD Songo wakati huo Jose Luis Miquissone wakati anatua Simba thamani yake na Al Ahly walivyokuja kumchukua kumpeleka huko haikuwa ile. So ni jinsi gani uone, mimi kwangu naona ni maendeleo katika soka, thamani inakuwa, njia zipi zinatumika, mimi kwangu naona ni sawa tu, kwa sababu hizo siasa za kwenye mpira hazijaanzia Bongo. Tumeona hata huko nchi za wenzetu hayo mambo yapo, watu wanawaiwa airport wapi, hayo vitu vya kawaida kina Babatov nani tumewahi kuviona pia. Yes.
Lakini baadhi ya watu wanasema kwamba kwa hichi ambacho kinaendelea hivi sasa kati ya Dube na Azam ni kama vile Azam ndo alitengeneza foundation ya hichi kitu, akikumbuka mambo ya Faisal Salum pamoja na klabu ya Yanga. Ni kweli Azam wanapaswa kupewa lawama za moja kwa moja kuja kwa masakata haya ya wachezaji kuvunja mkataba katikati ya msimu?
Nimeumbwa katika watu ambao hawana huruma katika vitu ambavyo sio vizuri viliwahi kutokea. Nina kauli yangu moja huwa nahakikisha inatimia vizuri tu. Mimi nahakikisha mwiba huwa unatakiwa utokee pale palipoingilia. What comes around goes around. So mimi naamini Yanga wakifanikiwa, kama kweli ni Yanga wakafanikiwa kumpata Dube, haitakuwa furaha kwa mdau yoyote anayejitambua, anayeshabikia Azamfc. Na ukitaka kuamini kwamba Dube ataacha maumivu, huyu mchezaji fomu yake na umahiri wake uliweza kuweka mpaka afisa mwenye dhamana ya kuandaa content kwa klabu ya Azamfc Bwana Zaka Zakazi kumuita mwanae jina la Dube. So ni jinsi gani uone kwamba alikuwa ni mchezaji mwandamizi. How many players wamepita Azam? How many players wamekuwa bora na mahiri Azam? Why Dube? Maana yake Dube alikuwa pia sio tu mchezaji mahiri, umri wake ulikuwa ni mzuri. Sasa hivi tunaona kwenye profile pale ni miaka 27. Yes, Kiafrika Afrika unaweza kusema kapunguza miwili au mitatu. It's okay to me. Mpe miaka 28. Bado Kiafrika anaweza akacheza mpaka miaka 5 6 ijayo. Kwani Saido Ntibazonkiza si ile 36. Lakini hata kama anafikisha 40 na bado ana perform. Unazungumzia top scorer wa last season, unazungumzia mchezaji aligombania kuwa kiungo bora wa msimu uliopita, kwani ukizungumzia kina Chama wana umri mdogo, si mkubwa. So kwangu mimi naamini maumivu yatabakia, na kama kweli Yanga wanafanya hivyo wakifaulu, nitawasifia kwa sababu.